Bwana, kitu kikubwa ambacho umekuja kuzungumza na wewe, kwanza tuanzie hapa kwa Konde Gang Worldwide, yani namzungumzia boss mwenyewe Harmonize, lakini namzungumzia Ibra na Country Boy wakiwa pale Nigeria, wakiwa wamesafiri kutoka Bongo mpaka Nigeria. Bwana, hii imekaaje? Hii tunaizungumzia vipi mzee wangu? Kitu gani ambacho hawa jamaa wamezamilia?
Unajua gemu ni ngumu sana. Alafu muziki unahitaji ubunifu wa hali ya juu sana. Muziki sio maneno, story, sijui. Muziki lazima ufanye watu waone. Kwa hiyo Konde Boy alichokifanya, kwanza Nigeria ilikuwa ni sehemu mojawapo ya yeye kwenda kabla hii ngoma kutoka. Ila kwa sababu alikuwa na kazi, akaona bora amalizie kwanza shughuli zake, by the way ndo aondoke ni Nigeria. Kwa hiyo Nigeria ameenda kwa sababu za msingi. Harmonize umkuti sijui ameenda kutembea huko, ameenda kutembea huko, haina haja ya kutembea. Huu ni muda wa kazi tu kazi. Ukimwona nani Harmonize yuko Nigeria, ujue kazi. Ukiona Harmonize yuko Ghana, ujue shughuli hiyo. Ukiona Harmonize yuko Kameruni, ujue ni balaa. Unalijua balaa? Yeah, yani shughuli mzito. Na hatuagi tunaenda kufanya nini? So naaga mimi naenda kutoa albamu, huyu za albamu. Ondoka kimya kimya. Ukiondoka kimya kimya, kitachojiri ndicho ambacho si mafans tutajua umeenda kufanya nini. Harmonize ametoka ameaga. Umeona tu pale airport mpaka kaondoka na Wanyamwezi nini ile. Kafika mazingira kati nini fresh. Wamekutana na Skype, maisha yameendelea hapa na pale nini. Tulichojiri au tulichokijua baadaye tukaja kufahamu kwamba Harmonize kaenda Nigeria ni kwa sababu gani. Harmonize kaenda Nigeria kwa sababu ya kazi. Kazi tena mzito. Litakufa jitu jamani, litakufa jitu.
Hatari, kipindi Harmonize anatoka hapa, tukumbuke siku chache zilizopita baadaye Diamond naye alionekana kutoka Tanzania kwenda South Africa. Kama ambavyo inajulikana kwamba ameenda kumalizia albamu yake, lakini watu walizungumzia kama ni kitendo ambacho Harmonize kama huwa anafuata sana nyayo za Diamond. Baada ya kumuona Diamond akaenda South, na yeye akaona atafute chimbo nyingine ili mradi akatafute tena issue nyingine ya kuingia nayo mjini. Mzee wangu, unaizungumziaje hii? Chochote anachofanya Harmonize sasa hivi anaonekana mbona kama anamkopi jamaa, kisa kana South na yeye anaenda Nigeria mradi.
Unajua nikwambia kitu bro. Upande wa pili una shida sana. Alikiba aliondoka alikuwa wapi? Si alikuwa Nigeria? Akawapo na kina Peter, kina Okea, kina nani sijui wale pale Nigeria nini sana. Au sio? Ina maana kwamba Harmonize kamuiga Alikiba. Au Alikiba kamuiga Diamond kwenda Nigeria kipindi hicho. Kila mmoja anakwenda sehemu kwa sababu zake za msingi. Sawa? Mimi siwezi kwenda leo hii mkoani eti na uje mkoani uje kufanya nini? Wewe ukiona mimi nimeingia mkoani, wewe ingia mkoani. Unachoenda kukifanya utajua wewe na mimi ninachokifanya nitakijua mimi. Au sio? Hasa leo hii Harmonize ionekane kabisa eti anamkopi Diamond kwenda South Africa. Alienda Alikiba Nigeria kabla Diamond kwenda South Africa. Kwa hiyo Diamond alimuiga Alikiba. Na Alikiba alivyoondoka Dar es Salaam kwenda Nigeria, maana yake alienda kuandaa baadhi ya nyimbo zake kwenye albamu yake. Na tukamwona yuko na wasanii kibao Nigeria. Au sio? Haikuchukua wiki akapiga ngoma na yule kijana wa IP Square mmoja wapo yule. Tukaona kazi. Umesoma sijui. Kwa hiyo sasa ukiniambia eti kwa sababu yeye ameenda huku, yeye ameenda huku, yeye ameenda huku, bado unarudi pale pale. Kati ya wa na tutide vitu viwili tofauti. Unamwambia Harmonize kaiga mavazi kwenye wa. Haya, wa naye ameiga mavazi wapi? Yale mavazi ya Kitanzania yale. Si ya Kikongo yale. Lakini mwisho wa siku tulijali Kongo, tulijali Nigeria. Tulichojali sisi kazi. Na kweli kazi mzuri, biashara imeisha. Harmonize naye kaja kutoa kichupa chake, eh? Kama mnavyoona tena. Nchi mizizima, watu wanakimbilia hapa kujificha. Naye kapiga mapigo yake, anaonekana kamuiga. Kwa hiyo Diamond ana kiwanda cha nguo. Haya, okay, tunarudi huku sasa. Tuseme Harmonize kaenda Nigeria.
Kwa nini kajificha sasa?
Eh?
Alojificha nani?
Walijificha mjue?
Kajifichia wapi?
Aliyejificha mpaka sasa hivi kajifichua? Eh? Aliyejificha mpaka sasa hivi kajifichua?
Ndio nani sasa?
Umjue? Jeti.
Eh?
Eh.
Kajificha.
Kajificha, kakimbia. Wewe unafikiri yule kawakimbia nyi waandishi? Umesoma? Unajua jamaa sometimes anajiona kama ana akili sana hivi. Angekuwepo hapo nyinyi mngemfuata. Mngeenda waandishi wa habari 100 lakini watano wangeongea nao. Na hao wao 100 watano wangeongea nao, maana yake hao watano wangezungumzia ngoma ya Harmonize Atutide. Awilo Longomba H Baba. Kwa hiyo yule akaona waandishi watanisumbua. Maana yake waandishi wakishamfuata, itabidi aongee. Akishaongea nini kinachoendelea? Panya amempiga teke, si ndio? Ndio alichokiona, ndio maana akasepa. Albamu gani anakwenda kuandaa South Africa? Kuna albamu ya mwezi mzima.
Ina maana hiyo albamu unavyoenda kuandaa South Africa, wewe utapiga collab na South Africa tu. Hapa Tanzania hamna. Tusidanganyane mjomba, au sio bwana? Huu ni mziki. Alafu labda nikwambie kitu. Riziki anatoa Mungu. Leo ukipata wewe, kesho napata mimi. Kesho nikosa mimi, anapata yule. Lakini wote binadamu. Sasa wewe nani? Yaani wewe ni nani?
Kwa mfano yani mimi nani?
Mfano wewe ni nani? Mziki umeanzishwa na mablaza zetu. Mziki umeanzishwa na ndugu zetu. Mziki umeanzishwa na mababu zetu. Hatuna hata dalili ya kutoka huku duniani. Tena skazi hata wazee wetu wala bado hawajapata hivyo vimimba. Leo hii tunataka tujifanye sisi zaidi ya waliotupita. Wewe nani bana? Huu mziki babu. Unasoma leo unafanya hiki, yule anafanya kule kesho. Kesho anafanya vipi? Yule anafanya. Hebu wewe unaona muziki wa Nigeria? Wana muziki wa Nigeria ukisikiza ngoma zao unamjua underground huyu star? Eh? Yaani mwanamuziki wa Nigeria akishatoa ngoma kama star. Kwa sababu gani? Wanasapotiana. Hamna unafiki, hamna umbea, hamna wivu, hamna tamaa.
Lakini sasa hivi nyimbo za HARMONIZE zinapigwa tunazisikia, hata kwenye TV tunaziona TV ile.
TV gani?
Ile
Sasa baada mafansi na wananchi bana, nyinyi vipi nyinyi? Mbona mna mambo ya ajabu? Au sio bana? Mtoto wa kwako unashindwa kumpa mboga? Mpe mboga hiyo. Au sio bana? Attitude imetoka ndio wajifanya anaanza kupost. Na post nini sasa? Kwa nini usipost toka kipindi hicho? Eh? Kwa nini msipost toka kipindi hicho? Au kwa nini hao maneno mazuri mnayozungumza sasa hivi kwa HARMONIZE, kwa nini msizungumzie kipindi hicho? Mmemwona dogo anatoboa, anaanza sasa kuachia vumbi, mnaanza kushoboka. Au sio bana? Alafu uzuri wake, chukua hicho. Dogo halewi sifa, dogo halewi maneno, janja halewi mziki. Janja kwenye kichwa chake anajua kufanya mziki. Halewi mziki, anajua kufanya mziki. Kwa hiyo kuna kufanya, kuna kulewa. Yeye anajua kufanya. Akishafanya ndio sisi mafans tunaanza kulewa huko. Hivi msanii gani aliyesubutu kutoka kwenye lebo kubwa kama ile alafu uje kusurvive huko? Nani kafanya? Tusimzungumzie Mavoko tu. Atoke hata RAYVANNY leo hii. RAYVANNY atoke leo hii pale. Tena sio atoke. Si yupo upande wa pili kule? Next nini sijui kule. Mbona kila kiimba nyimbo yake anaandika juu pale nembo ya Wasafi? Aandike ile kitu chake kule. Na atamsupport. Au atoe ngoma kule. Alafu nembo andike kule kule kwa Zimbabwe kule. Alafu aone kama atapata viewers hata 100.
wa Zimbabwe ile ya RAYVANNY.
Wale wajomba, next nini ile?
Kuna mbili sio ya RAYVANNY ile.
Hasa RAYVANNY ana hela kununua, RAYVANNY ana hela kutengeneza kitu kama kile. Sio RAYVANNY tu, kuna baadhi ya wenyewe wapo pale wajomba wana uwezo wa kufanya kitu kama kile. Eh? Wao wanaweza kufanya. Sema chukua hiki mjomba. Upande wa pili migawanyiko ishakuwa mingi. Kwa hiyo hawataki kuona kitu kinafanyika kama kwa HARMONIZE. Kwa hiyo najaribu sasa kuficha ficha baadhi ya vitu fulani hivi kwetu sisi. Ila sisi tunaelewa kila kitu. Sisi wazee wa dipu sisi tumeshaingia dipu, tumeshajua nini kinachoendelea. Umesoma? Ndio maana wanang'ang'aniana. Unaelewa? Wanaogopa ya HARMONIZE haya. Sasa wamtoe RAYVANNY. Sawa? Alafu aachie ngoma yeye kama yeye. Alafu asiandike juu pale W nini ile sijui. Ah, hiyo sijui utamalizia wewe. Asiandike ile kitu pale. Nani anamjua?
Kwa sababu andika ile pale shida.
Tatizo kubwa, nani anamfahamu? Wale wote wanasafiria nyota ya Diamond hiyo, kwani nani asiyofahamu? Sio wasanii tu. Hadi wale wa redioni, wanapiga mziki, wanakula chawa wao wale wengine wenye lasalasa kama tambi za Ramadhani zile. Au sio bwana? Wale wote wanajulikana kwa sababu ya Diamond.
Hadi Baba Levo.
Kwa sababu Baba Levo ulikuwa unamjua. Baba Levo si tumemjua baada ya kuwa chawa hapa. Tena kaitwa kwa sababu aje kumzungumzia Makonde mmoja tu. Baada ya kuzungumzia maisha yake anamzungumzia mtu. Alafu anayemzungumzia anamiliki watu zaidi ya yeye.
Baba Levo bwana anasema mpaka sasa hivi Attitude haijui, hajawahi kuisikia popote. Yaani nyimbo yenyewe akiulizwa unajua Attitude, asema nikaimba msanii gani?
Unajua kwa sababu gani? Ana muhaho.
Mhao.
Unajua muhaho? Unajua ile faini na ile beat aliyopigwa upande wa pili kule hawezi kuwa na sauti.
Hivi ni kweli Baba Levo Attitude haijui na hajawahi kuisikia na HARMONIZE hamjui?
Sio haijui, mtoto wake na mkewe anasikiliza.
Sasa bwana anasema haijui.
Ndio maana nimekuambia yule akili zake haziko sawa. Upo. Mwanaume kamili huwezi kumwambia mwenzako unataka kumzalia. Mwanaume kamili huwezi kuzungumza leo hiyo eti bora aanze kufa yeye kabla ya Diamond. Wewe una akili timamu kweli? Eh? Diamond kakaa tumboni mwa bibi mkubwa wake miezi 9 kwa nafasi yake.
Baba Levo kakaa tumboni mwa bi mkubwa wake miezi 9 kwa nafasi yake. Sasa wewe Mungu mpangia Mungu sheria kukuua wewe kabla yeye. Wewe mko nani? Ndio ujue kabisa wewe ana matatizo kisaikolojia. Upo. Hana dingano. Unaelewa maana dingano? Unajua dingano? Dingano kwetu kule ni akili za kuzaliwa.
Dingano.
Dingano. Dingano maana yake ni akili za kuzaliwa. So akili za shule za elimu dunia, hapana. Akili za kuzaliwa. Sasa watoto wote wa upande wa kusini wana akili za kuzaliwa.
Harmonize na dingano.
Dingano. Narudia tena, dingano. Harmonize ana akili za dingano. Ana akili za kuzaliwa. Kabla akili za mitandao, kabla akili za mafansi, kabla akili za jamii, ndugu, marafiki na mazingira yote.
Bwana, hii ya Harmonize kwenda Nigeria na wasanii wake Ibra, Country Boy, unaizungumziaje hii?
Harmonize kwenda Nigeria na Ibra na Country. Unajua biashara inahitaji ubunifu sana mzee baba. Sawa. Mara ya kwanza Harmonize alienda peke yake. Pisha Ghana pale kwenda Nigeria nini sio? Akakutana na Wanyamwezi kibao. Lakini wewe ulijua mara ya kwanza Harmonize alienda Nigeria kufanya nini? Eh? Unajua mara ya kwanza Harmonize alienda kufanya nini? Na alivyoondoka kuna mtu alimwaga. Harmonize alipotoka hapa kwenda Nigeria, si ndio bana? Alienda kushirikishwa kwenye ile ngoma na yule demu. Na location zake zote, picha zake zote ukiangalia profile picha, si ndio bana? Ndio tukaja kujua kumbe Harmonize alienda Nigeria kwa sababu ya kazi. Na kweli kazi tukaiona baada ya wiki mbili mbele au mwezi. Si ndio? Yeah. Kwa hiyo ukimwona Harmonize kapanda Goma, Pipa, Nigeria, Ghana, sehemu yote, kazi.
Na kaenda na wasanii wake sasa.
Sio trending. Ya kaenda na Ibra.
Kwa kuna mazingira ambayo anawatengenezea wale nao.
Of course, kwa sababu unajua nini? Sasa hivi kwa watu waliofikia Harmonize bado ana nafasi kubwa sasa hivi ya kucheza na vijana. Kwa sababu gani? Hii ngoma aliyoiachia ni kubwa sana. Kubwa mno. Ngoma na
Nasikia kuna kituo kimoja cha Ufaransa kikubwa sana kimepiga ngoma ya Attitude ya Harmonize. Unamuona vipi sasa Harmonize ikiwa station kubwa kama za Ufaransa, nchi za Ulaya zinapiga ngoma za Harmonize?
sio Ufaransa. Uturuki mbona uzungumzie? Wa Uturuki kwa wapi?
Ulaya hiyo.
Sweden.
Ulaya hiyo.
Italy kwa mama mtu? Au hujui kama ngoma imefika hadi kwa mama mtu?
Mama yake Sara.
Sijui imemfikia mama yake Sara au baba yake Sara, lakini ngoma imefika sehemu ambayo sisi tulishaoa Italy, si ndio? Na ngoma imefika Uturuki. Maana yake Uturuki anahusika Sara, Italy anahusika Sara. Baba yake si ana asili ya Uturuki? Yeah. Kwa Uturuki tunajimwamua pale na Attitude.
Yeah. Bwana, picha ambayo imekuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Harmonize, Davido na Ibra na Skies imekuwa imezua mijadala mingi sana kwa tofauti tofauti. Harmonize imekuwaje mpaka kukutana na Davido? Na Davido ni mmoja kati ya star mkubwa, lakini pia inasemekana kwamba ana ushikaji na Diamond sana kuliko hata na ukaribu ambao uko ukizaniwa kama na atakuja siku moja kukutana na Harmonize hivi. Unazungumziaje hii picha? Kuna kitu gani ambacho unaweza kukiongelea huko?
Nikwambie kitu bro. Unavyokuwa mtu mzima, akili huwaga inagawanyika sehemu kuu kadhaa. Si ndio? Ukishakuwa mtu mzima akili inagawanyika sehemu kuu kadhaa. Harmonize hajaanza kumjua Davido jana wala juzi. Sijui unanielewa? Harmonize hajaanza kumjua Davido jana wala juzi. Harmonize hajaanza kumjua Bana jana wala juzi. Harmonize hajaanza kumjua Wizkid jana wala juzi. Harmonize hajaanza kumjua Skies jana wala juzi. Si ndio? Alikuwa anafahamiana nao long time ago. Kwani Harmonize alipopiga simu, alipopiga ngoma na Bana alikuwa Konde Gang? Si alikuwa Wasafi? Si ndio? Sasa basi kama alikuwa Wasafi amepiga ngoma na Bana, sasa hivi yuko Konde Gang, lazima apige ngoma na kina Davido na kina Wizkid. Lazima waanzie chini kwenda juu. Kweli Bana na mafanikio ya muda mfupi, lakini hawezi kumzidi Davido wala Wizkid kwenye kimziki. Sawa, ndio maana kwamba Nigeria wanasapotiana. Na hata Bana alipopata ile tuzo yake ya Grammy hakuweza kuongea maneno mabaya kwa Davido wala kwa Wizkid. Zaidi Wizkid aliingia kwenye account ya Instagram yake akaandika vitu vya kumpongeza mwenzake. Na Davido aliingia akafanya hivyo, Wizkid alifanya hivyo. Wasanii kibao ukifuatilia account zao Walimpongeza Mwamba. Kwa sababu gani? Tuzo imeenda Nigeria. Kwa hiyo Harmonize kwenda Nigeria kwanza ameenda kikazi, narudia tena. Kwa hiyo usishangae kupiga ngoma na Davido, usishangae akapiga ngoma na Wizkid, usishangae akapiga ngoma na wasanii kibao wakubwa ambao unawafahamu. Mimi sioni sababu. Kwa sababu gani? Kwa hatua aliyofikia Harmonize, sio Davido tu, sio Wizkid tu. Kila msanii anapenda kufanya kazi. Kwa sababu gani? Mvutano wa biashara ya kati ya Konde Gang na upande wa pili.
Kwa hiyo sasa Harmonize ana mvuto.
Sana, sio mvuto tu, ana dingano. Mvuto naweza nikasema labda amepewa tu, ila ana dingano. Narudia tena, dingano ni akili za kuzaliwa, afanye nini? Yaani huyo Davido, afu nikuibia siri? Eh?
Harmonize na Dingano. Harmonize na Dingano.
Sana. Kwa sababu sisi hatupendagi kiki. Umeelewa? Hatupendagi kiki. Na kama tulikuwa tunapenda kiki, iishi hapa katikati hapa, Harmonize angetembea nayo kiki kiki.
Kwa hiyo inasemekana kama nimesikia mmoja kati ya mtu ambaye huwa mara nyingi anazungumzia sana mambo ya kina Harmonize, Konde Gang, Mwijaku anasema Davido kaomba collab kwa Ibra. Hii inawezekana ndugu yangu Davido amuombe collab Ibra?
Kwa nini siwezekane?
Sasa kwa ukubwa upi wa Ibra?
Kwa nini akamwomba Ibra? Unajua sisi watu wazima. Sawa? Sisi watu wazima. Ibra yuko chini ya nani?
Konde.
Ibra yuko chini ya nani?
Si Harmonize?
Ya Harmonize. Sasa nakwambia ukweli. Davido atapiga ngoma na zaidi ya huyo mtu. Si umeelewa? Alikuja Awilo hapa. Mitandao yote kasema Awilo anapiga ngoma na Angela. Au unakosea? Eh? Si wanaongea hivyo? Ila kibiashara
Kwa hiyo kutoka ngoma moja ni hatari sana.
mno. Ngoma kubwa. Kwani Davido kumuomba Ibra ngoma kwani si isha kawaida? Eh? Si isha kawaida? Aya, okay. Harmonize alivyopiga ngoma na Awilo, wewe ulijua nani kamuomba mwenzake? Eh? Harmonize lazima ajishushe. Kwa sababu Awilo Longomba ni msanii mkubwa ujue. Long time toka na 90 huko.
Labda tutegemee kwenye albamu mpya ambayo Harmonize anaiandaa sasa hivi. Tutegemee huko ndani kuona akina Davido, akina Wizkid, akina nani, kutokana na maandalizi ambayo ameenda kuyafanya Nigeria sasa hivi.
Yaani tegemea unyamwezi mwingi sana mle ndani. Tegemea unyamwezi mwingi.
Lakini hata bosi wake wa zamani Diamond naye pia anatoa album na ameshaweka wazi kwamba katika albamu hiyo Davido yupo, Wizkid yupo. Album za aina gani hizi? Huku Davido yupo, huku Davido yupo.
Bosi. Bosi wa nini?
Bosi wake wa zamani Harmonize.
Bosi wake wa zamani? Bosi wake wa zamani?
Diamond.
Sio bosi wake wa zamani, mfanyakazi wake wa zamani. Bosi angemlipisha zile pesa bana. Ye vipi bana? Who is boss? Eh? Hao waliokuwa nao ndo namuita yeye bosi. Harmonize muite bosi yule? Wakati kashachukua 500 yake. Unamuitaje bosi huyo mtu? Huyo unamuita muhalamia. Fujo wa muziki. Yule anavuruga industry ya muziki. Kwa sababu gani? Anataka kuonekana yeye tu. Wakati Mungu kaomba binadamu kibao na kila mmoja na riziki yake. Wewe nani? Eh? Alafu ujue nikwambie kitu, Mwenyezi Mungu ujue ana hatari sana. Yule yule aliyemlipisha pesa yule ndio yule yule anayemsumbua. Yaani bora asingemwambia mjomba naomba hizi pesa kidogo, lakini zile pesa alizomlipisha Harmonize mpaka kesho akilala akiamka huaga anaziwaza, ndio maana focus kwenye kazi. Kwamba huyu bro alinichukua mimi ndio hivi, subiri nimfanyie kazi ajue kabisa kwamba hiyo pesa mimi sikutoa kimakosa. Uongo? Pesa alitoa kimakosa? Hakutoa kimakosa. Katoa mkwanja, tukapiga kushoto kulia, maana kila mmoja afanya lake. Wewe ukiziba huku, sisi tunapita huku. Tulivyoagana ni pale. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mjomba akipiga ngoma ya Davido, sawa bana? Kipindi hicho na huyo Davido si alimweka kwenye ramani Diamond au Swahili hujui? Eh? Huyo Davido si alimweka kwenye ramani huyo Diamond? Sasa utashangaa nini Davido akipiga show na Ibra? Utashangaa nini Davido akipiga show nani? Yaani akipiga ngoma hata na nje. Wewe unashangaa nini? Kwa sababu wako chini ya Konde. Na Konde ndio mtu mzima pale. Bayo Davido, hebu mcheki mdogo wangu mara moja hapo. Sio bwana? Davido apingi. Anaongea na chafu mwenzake. Anamuita Ibra pembeni, bana vipi mdogo wangu fresh, nakuaje poa eh? Brother paka nituma hapa niongee nawe kidogo, nakuaje? Unajua nikwambie kitu? Davido au wanamuziki wa Nigeria hawaangalii ukubwa wao waliokuwa nao.
Sawa? Wanaangalia kazi. Wangeangalia ukubwa kina P Square wote wasingefanya kazi na Diamond. Sawa? Wangeangalia ukubwa Davido asingefanya kazi na Diamond. Umeelewa? Leo hii Davido alikuwa kijana wa Wizkid, tukirudi nyuma Starboy. Uongo? Lakini umeshamwona Wizkid anamuongelea vibaya Davido? Au anamtukana? Au anamnyanyasa? Au anamletea figisu figisu kwenye game? Hapana. Zaidi zaidi ameshajua kabisa huyu alipitia kwangu, subiri nimsupport kwa namna hii. Yule pia ana mafanikio makubwa tu. Au sio?
Moja kati ya posti ambayo aliposti mwanamuziki H Baba ni kwamba aliweka picha ya Harmonize na Davido, lakini kuna kitu alikiandika akasema kwamba Harmonize TZ, afu akam hashtag na Davido, akasema kwamba litakufa jitu. Dalili ninazoziona hivi, we Harmonize sikuelewi. Juzi tu ulikuwa unaongea na Chris Brown nikakusikia mnapanga yenu mazito.
Ndio.
Kweli Harmonize anaongea na Chris Brown, kuna ngoma tena?
Baada ya albamu. Baada ya albamu msiba. Unajua ngoma za Harmonize sasa hivi zinaitwaje? Msiba.
Kwa kuna ngoma tena ya Harmonize na Chris Brown.
Sema msiba unakuja na Chris Brown. Lini? Saa ngapi? Muda gani? Konde Gang hawana muda wa kujimwamba fai kwamba itakuwa lini, itakuwa saa ngapi. Ila mafansi wafahamu muda wote, saa yote msiba unakuja.
Msiba unakuja.
Yeah, sio nyimbo, msiba.
Bwana.
Maana msiba ukitokea mtaa mzima au mkoa mzima wanaelewa, si ndio? Maana yake sasa hivi tunaita misiba. Kwa hiyo baada ya albamu, hebu nikutolee mfano. Wewe umesema yule boss upande wa pili albamu yake ya From Tandale anaenda kuzindulia wapi? Eh? Alienda kuzindulia wapi? Si huko huko. Kwenye tamaa zake za watoto huko. Wewe mziki wako Bongo, wamekujulia wa Bongo, wamekutoa wa Bongo, wamekulea wa Bongo, walivyokufikisha ni Watanzania, tena wale maskini. Leo hii unatafrija yako ya albamu. Unajua albamu ni kitu kizito sana. Eh? Sasa tujivunie. Jamaa yetu yuko sehemu fulani, leo anafanya kitu fulani. Hata uzuria mtu basi tutoka kwenye media. Hamna sasa na TV sasa hivi. Hamna sasa na simu sasa hivi. Au sio? Hamna sasa na PC sasa hivi. Si ndio bana? Watu na magari sasa hivi ndani umefunga ma PC. Hata kama ukawa wapi sisi tunakuona huko. Kwa nini likishakufanya uende kule? Haya, okay, kaenda kule. Ndio jua Harmonize sio mtu mzuri. Makonde mmoja watu 500. Mlimani City ikupinduka ile. Alifanya chini kwa juu, juu kwa chini. Na yani tiketi ziliisha. Je, angesema kila mmoja aingie, si tungevunja ile ukumbi? Na albamu haijavunja rekodi? Albamu gani iliyovunja rekodi? Na kuuliza wewe. Huyo bosi wetu albamu yake imevunja rekodi wapi? Konde Boy kaja kutoa albamu, kafunika kila kitu. Kafunika albamu ya Diamond, kafunika albamu sijui ya nani, kafunika albamu sijui ya nani, kafunika nyimbo, yani sio, yani kafunika albamu, nyimbo, single, sijui tarabu, sijui mchiriku, sijui na nyinyi hizi nyimbo mnazoimba imba sasa hivi wanahitaji hizi sijui hizi singeli. Jiji likawa kimya. Afrika Mashariki ikawa kimya kwa albamu hii ya Makonde mmoja tu. Au kuna mtu mwingine aliyevunja rekodi albamu ya Konde Boy? Niambie hapa ni nani?
Kwa sababu ndio tuzilisha kwamba Harmonize sasa hivi ndio namba 1 Tanzania.
Sio namba moja. Harmonize ni mdudu. Ana dingano. Maana kuna namba moja imezaliwa na sifuri ujue. Sasa yule ni namba sifuri. Alafu ni zaidi ya unyama, ni zaidi ya ududu.
Ni zaidi ya. Bwana, inasemekana umesikia hapa katikati H Baba akisema kwamba kwa maneno ambayo inasemekana kwamba Diamond kanunua private jet. H Baba akazungumzia sawa bwana, akinunua private jet Diamond, mimi nakunya hapa mpaka Mwanza natembea uchi. Wewe unaizungumziaje hii maneno ya private jet ya Diamond?
Kwani Chibaba alivyosema akinunua hiyo jet ambayo anajaribu kuiposti, anavyokuambia atatembea kutoka hapa mpaka Mwanza uchi, au tufanye huku, anakojoa yani mdogo mdogo kwa anatembea. Yuko sahihi. Unajua nikwambie kitu bro, tusiishi maisha ya kudanganyana, tusiishi maisha ya kuiga, tusiishi maisha kwa sababu tu ya kumharibia mwenzako tension zake, tusiishi kwa sababu tu ya kumharibia mwenzako nyimbo yake.
Okay.
Sawa? Muda huo umeisha. Umeelewana? Muda huo Umeisha. Wameposti jeti, hawana jeti, hawana helikopta. Sawa? Wala chopa la aina yoyote ambaye linaweza likaruka angani kama kipepeo, hamna. Ila walifanya vile kwa sababu waliona Afrika Mashariki au Afrika Magharibi imeinama na Attitude.
Attitude ndio habari ya mjini.
Ndio basi kilichofanya. Sio jeti tu, hadi yeye kaondoka hapa. Hiyo jeti kwa nini asiposti ikiwa iko hapa Dar es Salaam? Kwa nini kaposti iko South Africa?
Kwa hiyo ilitakiwa kujua attitude ili mradi watu wazungumzie story nyingine.
Hadi nyumba ya South Africa ni ukiua Attitude.
Hadi nyumba
Hadi nyumba anazotangaza na nyumba 126. Hivi wewe unajua nikwambie kitu bro? Miaka 30 ya nyuma sio miaka ya sasa hivi. Hii ni miaka ya digitali. Digital wenyewe mnasema. Sio analog. Si ndio? Na ndio maana sasa hivi hata mtoto mdogo huwezi kumuongopea. Sawa? Unaona tu vitu vidogo tu vipo vya nasa nasa huko vinapiga ngeli yani. Yaani kinatafuna mayai. Au sio? Kwa sababu gani? Dunia imebadilika. Sasa wewe ukitaka dunia uizungushe wewe unavyotaka, wakati dunia inazunguka kwenye muhimili wake. Kwa hiyo unataka uizungushe wewe, ikifika hapo uikamatie, yani isiende kokote. Wewe nani? Ha? Yule ameposti ile jeti kwa sababu zao za msingi. Alafu labda nikwambie kitu. Labda tumwambie kitu bro. Sawa? Ana washauri. Ana washauri.
na Diamond yule.
Nasibu, mimi namjua Nasibu. Ana washauri. Kama angekuwa na washauri basi wasingemwambia mkatae hata yule mshua.
Mshua yupi tena?
Mzaburi.
Mzaburi. Kisa amesema kaso baba yake yule.
Unajua nikwambia kitu? Sio babake?
Si imesemekana hivyo, hata bi mkubwa alithibitisha kipindi kile.
Bi mkubwa alithibitisha. Bi mkubwa alithibitisha.
Aliongea kabisa.
Aliongea.
Kama sijui kuna mzee nani huko.
Sasa wanapenda kutudanganya sisi wa Tanzania kwenye kila kitu ili wao waishi pale wanavyotaka wao. Hayo mambo sasa hivi hamna. Sawa? Wanahitaji sisi kutuongopea ili wao wapate viewers zao, wapate manufaa yao, au sio bana? Wapate maslahi yao kwa tamaa zao. Sio babake. Nani aliamini sio babake? Sio wote tunaamini ni babake. Umesoma? Ila media ndio zinaamini kama, ila sisi tunajua kabisa yule ni mzee Abdul. Hadi akhera kwa Mwenyezi Mungu. Wataulizana.
Kwa kuna mbili kama kuna kamdudu kanazunguluka hapa.
Sio kamdudu, si nimekuambia upande wa pili wanapenda tension, wanapenda kiki za kijinga jinga, hasa kiki hadi baba yako namuua. Eh? Eti. Mmemwandama Alikiba wewe, mmemshindwa. Au sio bana? Mmemwandama nani sijui Harmonize, mmemshindwa. Si ndio? Mmejiandama sijui Zari, mmemshindwa. Sijui nani nini, mmeshindwa. Mkaona haya. Tujifanye huyu sio baba yetu. Wamefika wapi? Hata mwezi hamna wazungumzia zaidi ya kuwaona wao ni wapumbavu, ni wajinga ambao hawana busara. Kama ilikuwa kweli sio baba yake, atakao kae chini wayazungumze, wayamalize kifamily. Kwa hiyo tumeshawazoea maisha yao toka walikotoka mpaka sasa hivi, kutudanganya danganya na kutuongopea ongopea kwa sababu zao za msingi. Sisi hatuko hivyo. Pointi ya msingi, litakufa jitu.
Litakufa jitu.
Ya. Yaani Harmonize kule aliko kule hajaenda kutoa kiki, hajaenda na mwanamke, yaani hatupendi kipenda, si tupenda kiki. Kazi, kazi. Kata mti, panda mti. Kata mti, panda mti. Kwa sababu gani? Tunatumia dingano ambazo ni akili za kuzaliwa.
Akili za kuzaliwa.
Watoto wa kusini tuna akili labda tu Kila siku unapokuja kunihoji ninakwambia kabisa, mimi ni Team Kiba. Sawa? Na ukiniambia mwanamuziki mwenye busara, mwenye hekima, Alikiba.
King Kiba.
King Kiba. Ushamwona na skendo? Ushamwona na kiki kiki? Ushamwona mkwambia mimi na nyumba 4 na magari 5 na wafanyakazi sijui 7 sijui nini? Ile sio kazi yake, ile kazi ya mafansi. Wewe kazi yako ni kufanya kazi. Basi sisi ndio tuachie huko.
Sasa Harmonize hana nyumba nje ya nchi, nyumba nje ya nchi huko.
Na nyumba.
Na wanasema Diamond kaenda South kafikizia kwa nyumba yake, Harmonize kaenda Nigeria kafikizia kwa Skales. Umeona maneno haya?
Nyumba ipi?
Si nyumba ya South?
Diamond kafikizia kwa nyumba yake
South. Ana nyumba South. Ana nyumba wapi?
South. Yaani huko South kwa muda wote ambao Diamond amekaa nyumbani kwake kwa nyumba yake ambayo inasemekana amenunua mwaka 2016. Lakini Harmonize kafikizia kwa msanii mwenzie.
Narudia tena. Mazwazwa. Mazwazwa.
Kina nani sasa mazao?
Mazwazwa maana yake ni mtu fulani mjinga atakubali kuongopewa kipuuzi puuzi.
Vipi sasa?
Maana yake. Narudia tena. Upande wa pili wanaishi kwa maneno ya uongo. Umesoma? Ile nyumba sana sana kwake South Africa. Kulikuwa na haja gani juzi kuposta na nyumba South Africa?
Kwa hiyo utakuwa mbele nyumba sio yake, hata ile ya South Africa.
Nyumba si umesema amenunua na 2016? Si ndio? Amenunua 2016. Kwa nini leo hii anakuja tena kutuambia na nyumba South Africa? Nyumba gani tena? Hiyo hiyo nyingine? Au kwa sababu ya ngoma? Eh? Okay. Sikiliza. Kwani kuna muda sio na nyumba? Eh? Yaani kwa mtu kama alivyokuwa Diamond. Eh? Kwa nini sio na nyumba? Mimi mwenyewe na nyumba. Na nyumba. Chumba mbili, ukumbi. Iko sawa. Alafu mbaya zaidi, niko town huko.
Town.
Na bang. Nimeiacha. Unakujua Lindi, mkoa wa Lindi, kabla hujafika Mtwara kwa Harmonize, Lindi wa Ilesi. Ukiuliza mzee Mteremko, mbaya zaidi babangu maarufu sana kule. Unaambia mzee Mteremko yuko hapa. Hata mimi nikae leo hii na vijana wangu hapa kazi, kwa sababu mimi manager naanza kuambia mimi na nyumba wewe. Mimi na management office, mimi na nyumba wewe. Huyu ni nyumba. Nyumba hata kaburi ni nyumba mzee. Sawa? Hiyo ni siri zako wewe na Mungu wako alokupa. Wewe huwezi kutuambia una nyumba. Nani anasema una nyumba? Haya, okay, anatuambia ana nyumba South Africa leo hii. Wakati tunajua hiyo nyumba South Africa, ameshatuambia kwamba ana nyumba South Africa toka na 2016. Atutida hii mtu wa Dar es Salaam ameenda South Africa, anaenda kutupromote tena kwamba ana nyumba South Africa. Anatuambia ana malengo. Lengo gani uliokuwa nalo wewe ukilifanya miaka 60 mtu atashindwa kufanya? Unaona jamaa walivyoongo? Eh? Mondi katuambia na lengo. Ndio maana amepanga. Ana lengo. Ndio maana Wasafi kapanga. Lakini lengo lake likitimia miaka 60 mbele, hamna mtu yoyote hapa Tanzania hapa ambaye anaweza akafika hilo lengo lake. Yeye nani? Wewe Mungu. Kwanza kitu gani utachokifanya wewe katika nchi hii watu wasifanye? Una rekodi gani ulizoziweka kwenye nchi hii? Una rekodi gani ulizoziweka Afrika Mashariki hii? Una rekodi gani ambazo umeziweka Afrika Magharibi hii ambavyo watu miaka 60 wasivunje hilo lengo lako? Nyumba hiyo, jeti, Wasafi au nyumba 126, vyote ni uongo. Tusidanganyane bwana.
Kwa Diamond hana hivyo vitu.
Muongo. Sikiliza. Nisikize kwa makini kutoa mfano. Mimi ni management hapa. Sawa? Hapa nina vijana zaidi ya 30 nyuma. Hizi kampuni ziko mbili au tatu. Moja hii VIP, Big Blaza na Loyal Executive Barber Shop iko Kishwani. Kampuni moja. Mimi ndio nikae hapa kwa sababu ni management wa muda mwingi miaka 8 na bosi wangu, ndio niseme hii kampuni moja hii ya kwangu. Au sio? Mimi nitabaki kuwa manager. Na siwezi kuwaongopea vijana wangu kwamba eti mimi namiliki kampuni moja au namiliki milioni 8 au 10. Mimi ninafanya kazi, asilimia kadhaa anachukua bosi, asilimia kadhaa vijana, asilimia kadhaa mimi. Kwa hiyo mimi nipo kama balozi tu hapa. Kuna watu nyuma mjomba. Ndio mjini tunavyoishi. Au hujui? Wewe nyuma yako si una watu?
Kwa hiyo utakuwa vyote anavyozungumzia Diamond sio vyake, kuna watu wengi.
Wewe nyuma yako si una watu?
Kwa hiyo Diamond nyuma yake kuna watu ambao ndio wanasimamia michongo yote ambayo anaizungumzia sasa.
Hujui? Hatuhitaji kuzungumzia mambo mengi. Ila kila binadamu anapopiga hatua, nyuma kuna watu. Upo? Hadi wewe unapopiga hatua, nyuma kuna watu. Ndio akina sisi ambao wanakuja kutuhoji, huwezi jua tunakufikisha wapi. Sawa? Kuna wengine mabosi zako, kuna wengine mameneja wako, kuna wengine wahasibu wako, kuna wengine wazee wa kutoa kazi. Yaani hivyo yani mpaka ulipofikia wewe nyuma kuna cheni. Lakini wewe watu ndio wanayekufahamu kama topu. Mimi mwenyewe najua hii redio kwako wewe. TV kwako wewe. Kwa sababu si unakuja kunioja hapa. Lakini kwa sababu wewe unajua nyuma Sasa wewe uanze kutangaza haina maana. Unajua nikwambie kitu? Mungu akishakupa kashakupa. Sawa? Na akishatoa ametoa. Na Mungu akikupa amekupa, akitoa maana yake amekuua au amekutoa roho yake. Mungu hawezi kukupa akakunyang'anya. Wewe mwenyewe baada ya kupewa, sawa bana, ndio umeshindwa kujiendesha na hivyo vitu vyako ulivyopewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana sababu ya kukupa na akakunyang'anya. Hapana. Anakupa alafu anakuangalia. Kwa hiyo watu waliokuzunguka ndio watakunyang'anya. Sasa unaniambiaje una nyumba 126 Dar es Salaam? Ziko wapi? Una nyumba Dar es Salaam 126. Ungeenda kupanga? Katika hizo nyumba 126, kwa nini hizo nyumba hata tufanye nyumba 10 uuze? Ndio ukanunue lile jengo la Mbezi Beach basi uliopanga. Si una nyumba 126? Uza nyumba 10 tu. Tena kila nyumba uza 100 100 tu. 100 100 100 100 100 100. Anasema nyumba za zamani. Au sio? Ana magorofa anasema. Basi auze gorofa zake hizo. Hiyo gorofa auze moja, afu zingine hizo auze 10.
Ananunua.
Si angenunua pale. Lakini kwa nini mpaka dada anakaa kwenye media anaanza kuongea vitu vya ajabu? Alafu ni msanii mkubwa, anamshusha kibrandi. Si ndio? Dalali anakaa anaongea vitu. Nyumba atakiwa box 1.5 inauzwa. Yaani Mondi ipo kwenye nyumba, alafu dalali anasema nyumba inauzwa. What means? Inakuja clean kweli? Eh? Yaani alafu dalali. Maana yake ametumwa na mzee. Na dalali ni maarufu yule. Wana ofisi yao, hawezi kurupuka tu. Au ndo kiki alimwambia kaa useme nyumba hii inauzwa ili aonekane azungumziwe. Labda, lakini kama alifanya hivyo ni hana akili sasa. Mimi najua umeshusha brand yako. Sawa? Dalali anakuambia nyumba na box 1.5 toa. Wewe unatuambia unalipa kwa mwezi kiasi kadhaa, kwa wiki kiasi kadhaa, kwa siku kiasi kadhaa, kwa masaa kiasi kadhaa. Unapanga babu? Eh? Una nyumba South Africa, utapanga hapa? Wewe unajua unajidharau. Ameenda South Africa juzi. Si ndio? Miaka yote South Africa hajaenda. Hiyo nyumba alipangisha? Alipangisha? Kuna wapangaji ndani? Eh? Si ana nyumba South Africa? Toka na 16. Alipotoka Zari nyumba na Kanani.
Wewe kwa iko wenyewe.
Zari ametoka kwenye ile nyumba kelele. Si ndio? Nani alikuwa anakaa mle ndani? Tufanye Zari ametoka. Si tunajua Zari yupo ndani na watoto. Tulikuwa tunawaona wampitia huko wametokea huko. Wewe ulishaona media yote nyumba Diamond kuna wapangaji wapo? Nina nyumba South Africa. Wakabulu wapo, wazungu wapo, kwa nini singepangisha? Mbona hizi kapangisha hapa mjini? Ana nyumba 126 Dar es Salaam. Mbona kapangisha? South Africa ana nyumba ya kifahari ya gorofa, si ndio? Na wanaume wote wako South Africa unajua. Wanaojiweza, wazungu, wageni tofauti tofauti. Na hata ukiangalia Kiafrika nchi ambayo imeendelea kidogo South Africa. Si ndio? Sasa ile nyumba kwa nini hajapangisha kama ya kwake? Wale wajomba wanavyopenda sifa, ulishaona leseni ya nyumba? Au pozo ya nyumba? Au kadi ya nyumba? Ushaona?
Kwa hiyo useme kule hana nyumba.
Umeshaona mjomba ana pozo? Mimi na nyumba. Na hati ya kiwanja, na hati ya nyumba, na pozo ya kiwanja na pozo ya nyumba. Wale ninavyojua wazee wa swaga, wazee wa sifa, washakupostia hadi hati.
Eh?
Washakupostia hadi pozo.
Kwa nyimbo Diamond sio yake.
Eh?
Sio yake.
Ukisha kuwa mfanyabiashara unakuwa na wafanyabiashara wenzako. Au sio? Diamond akaenda South Africa afikie hotelini. Anafikia wapi? Kwenye kale kajumba. Kale kajumba mwenyewe tunamjua au wahusika tunawafahamu. Sawa? Tumweka chini ya kapeti. Tuendelee bwana mzee.
Bwana, tumeongea vitu vingi sana, lakini tuje hapa ofisini kwako, labda hujai kufikiria siku moja kumwalika Harmonize kuja kufanya kile?
Sio kumwalika Harmonize. Harmonize wakati kwa Wasafi alikuwa na ndoto nyingi. Na ndoto zake baadhi zinaanza kukaribia. Kufanya collab na wasanii tofauti. Sawa? Kuwa na marafiki wasanii tofauti tofauti Afrika, kuwa na marafiki na wasanii tofauti tofauti nje ya nchi Afrika. Au sio? Kuna marafiki tofauti tofauti wa Nigeria, Ghana, ana marafiki wengi ukiangalia Kenya, Burundi, Rwanda, au sio bana? Yaani sehemu tofauti tofauti. Jamaa akifika unyamwezi mwingi. Kwa sababu gani? Unajua kuna maisha bro, hamna kitu kinachomfanya mtu asurvive kama nidhamu na busara. Yaani ukiwa na nidhamu ya kazi yako tu, ukiwa na heshima na kazi yako tu, ukiwa na mheshimu kila mtu, unatoboa.
Tobo hili hapa.
Sasa unaona dogo? Sio dogo kaanza mziki lini kwa Wasafi na katoka Wasafi lini, yule panapepea. Hivi nani angeweza kutoa mkwanja mrefu kama yule ndugu yangu? Sawa, tufanye za kwake, kakopa, kafanya hivi, kafanya hivi, sikatoa yeye.
Wewe unadhani kwa nini Mavoko alishindwa kufanya hivi kama anafanya Harmonize?
Narudi pale pale. Wa Makonde wanadingano, wana akili za kuzaliwa.
Kwa hiyo mdigano Mavoko vipi hana?
Sasa Mavoko sio dingano hana. Kabla Mavoko hajaenda Wasafi, alishashauriwa usiende huko na kuuawa. Kumbuka Mavoko kipindi kile alikuwa anamtingisha huyu mwamba. Huyu mwamba alimchukua Mavoko kwa sababu tu uwezo wake kufikiri ulishaisha. Akaona dogo bana nisumbua sana, akamfunga pingu, akaanza kumwimbia nyimbo na kumbadilishia idea. Alivyotosheka akamfukuza. Umeelewa? Kamnyonya nyonya, akawapa hapa idea, akatoa toa nyimbo, akatunga tunga nyimbo kibao, wakampeperusha. Sasa wewe sio ungwana, afu niambie eti mimi nasaidia, nasaidia, unamsaidia nani? Huwezi kusaidia babu. Kama unasaidia basi mpe nyimbo zake ulizokaa nazo mpaka leo. Wewe unasaidia? Mpe Rich Mavoko basi ngoma zake akapiga nazo show. Umesoma? Mpe hata miliki zake basi Ati Mazoko. Nani Rich Mavoko. Sawa bana. Akapiga show sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu zile nyimbo akipiga show sehemu tofauti tofauti heshima atapata na ngoma zake za zamani. Umesoma? Sasa kwa nini wao ngoma wamechukua zote? Eh? Eti ana gharamia sijui ni. Unagharamia vipi? Wewe umesema kumchukua mtu unamsaidia. Wewe mbona timu Kiba? Wale watoto walivyotoka. Kiba aliwadai? Aliongea nao chochote? Kuna mikataba, kusema mikataba wewe hujui wala mimi sijui. Sawa? Ila Kiba akaona hebu nitumie busara. Mimi ni mwanamuziki mkubwa sio msanii. Kawacha watoto kabla. Kabariki kabisa. Hakutaka 100 wala 500, hakuonesha mikataba wala karatasi wala peni, mpaka kwenye media Alikiba kwenye akaunti yake ya Instagram ukienda hamna anachokizungumza. Kama kuwa nao vile, mwanaume ndo anataka uwe vile. Yeah. Yeah.
Bwana ndugu yangu tumepiga story nyingi sana.
Sana kikubwa ninachokiomba mimi upande wa pili. Upande wa pili. Upande wa pili narudia tena. Kaeni chini mjiulize mmekosea wapi.
Ambao ndio upi sasa huo?
Upande wa W. Mimi najua W tu. Huko mbele sijui namalizia vipi. Wakae chini wajiulize wamekosea wapi. Wakae chini wajiulize Harmonize ni nani? Harmonize ni binadamu kama wao. Anachokiandika kwenye karatasi kama wanachokiandika wao. Wanachokienda wao kukiimba pale studio kama wao. Wanachokifanya wao kama binadamu, Harmonize lazima afanye kama wao kama binadamu. Haigi. Umesoma?
Ndio.
Ila kitu kimoja tu ningemshauri brother yangu Diamond. Apunguze machawa. Unajua Diamond hawa watu wote ndio wanamharibia brand. Diamond hawa watu ndio wanamharibia muziki. Diamond hawa watu waliomzunguka ndio wanamharibia jina lake. Mondi tunayemjua sisi sio Mondi huyu wa leo. Sawa? Mondi hana washauri. Na hawa wote waliokuwepo Wasafi, si ndio? Wanatembelea nyota ya Diamond. Mfano mzuri Diamond sio kwa South Africa. Diamond kwa South Africa.
South.
Huyo Lavalava na kiburi chake chote cha kipindi cha katikati hapa na huyo Baba Levo unawasikia?
Wamezimika.
Unawasikia? Hoja kwa sababu gani? Mimi nampenda MBOSSO kwa sababu gani? Tena ningeomba na yeye MBOSSO vile vile asijazwe jazo upuuzi baadaye. Kwa sababu bado anaonekana kama anafujwa fujwa, wanamtafuna tafuna kwanza. Umesoma? Diamond angekuwepo hapa, Lavalava angeendelea kufanya nani? RAYVANNY angeendelea kufanya vituko vyake. Baba Levo angeendelea kuongea upuuzi wake. Lakini wameona jembe halipo. RAYVANNY alisema Konde Boy akitoa ngoma yote, na ataachia ngoma, si ndio? Aachie. Aachie ngoma yake. Atasikiliza yeye na jamaa zake.
Achia. Lakini ameachia nyimbo ya Mama Samia
Imepita wapi? Sasa kama mimi ambaye naangalia media na nafuatilia mitandao, wewe mwenyewe hapo umeshasikia? Ushasikia wewe? Huwezi kuisikia ngoma ya mtu yoyote kwa sasa hivi. Kama msanii una akili huwezi kutoa ngoma sasa hivi. Na hata Diamond mwenyewe kwa na yeye mambo sio mengi akapepea zake. Sawa?
kwa sababu ya attitude.
Yes. Na kama kweli yeye Diamond amekomaa akili, huko kwa aliko atoe ngoma. Kama alivyosema Chibaba, atoe ngoma atoe saa 2:30 usiku. Tena mshirikisha hata Chris Brown alete hapo. Hawezi kufunika huu msiba.
Kwa hiyo hata huyu la RAYVANNY Samia sijui amna ZUCHU naye katoa ngoma hapa katikati hapa. Sijui ZUCHU na nani sijui. Hamna kitu. Ila mimi naamini yule Mondi angekuwepo hapa pap, kuna vitu vingefanyika. Kwa hiyo jamaa wale ujanja ujanja sana. Sasa mjanja mjanja si hayupo, mimi mjanja mjanja mwenzake mjini hapa. Unajua mjanja akae mbele ya mjanja. Lazima utafute sehemu ambayo kuna mafala ndo ukaishi. Sawa? Kwa hiyo Harmonize, Konde Boy aka Tembo, huu ni muda wake.
Muda wake.
Mwijaku watu wanasema anaongea sana, lakini elimu ya Mwijaku ni tofauti kabisa na elimu za watu wote wanajifanya wanaongea sana. Mwijaku anamaanisha anaongea fact, kitu ambacho kipo. Sawa? Ukimwona Mwijaku anaongea kitu ambacho anaona kabisa, mbona hapa moja ongeza moja mbili, alafu kuna mtu ajifanya tatu. Ndio anatoa kwenye tatu anaenda kwenye mbili. Sasa kutoka kwenye tatu kuleta kwenye mbili lazima uonekane mbaya, kwa sababu kuna mtu kashika tatu na kashapigwa tiki. Kumbe kuna kipofu kaona jambo kwamba haoni mbili bwana hapa shida. Kwa hiyo Mwijaku anachokizungumza yuko makini, yuko perfect kabisa. Sawa? Hapendi maharamia waje kumharibia mtoto anayetafuta maisha yake. Alafu na siku zote mtoto anapofocus maneno yanakuwa mengi sana. Sasa Harmonize kwa hatua aliyofikia. Sawa? Sio sijui kwa huwezi kumshindanisha na wale watoto wa Wasafi. Sawa? Labda washindane kwenye kutupia tupia vitu vya ajabu ajabu mitandaoni sawa. Lakini kwa kuandika Wasafi hamna. Kwa kuandika. Na zile nyimbo zote Harmonize ambazo amwandikia zimeisha. Ndio maana unakuta sasa hivi shusha. Amemnani au sio bwana? Yaani hamna kitu. Wewe utasikiza ngoma kama ile? Ha? Yaani mimi nimekaa na familia yangu kweli. Eh? Sebuleni. Nimevaa taulo na sebuleni niko na mtoto wangu nini alafu niandike shusha, alafu niweke shusha.
Kaandika Baba Levo ile.
Eh? Hiyo sio Baba Levo. Wale wametumika tu. Umeelewa? Yule mhusika mkuu anajulikana ni fulani. Hadi RAYVANNY anayefanya yote hayo anatumwa tu. Kwa sababu yeye kashindwa. Kashindwa kujitutumua. Kajitutumua wewe kashindwa. Kila akijitutumua Makonde anapiga msumari. Kila akijitutumua Makonde anapiga msumari. Kila akiongea msumari, msumari. Au sio bana? Nyinyi mna post picha huku, sisi tuko kwa Siro Butiama kwa tunazika. Au sio? Tunaongea mobeo hapa kidogo, hapa sio tunabadilishana mawazo, nchi inaendaje, maisha yanaendaje. Au sio? Nyinyi mnagombana huko, siko Nigeria huko. Tupo kwenye mapati pati fulani amazing, alafu ngoma inafumua huko. Au sio bana? Nyinyi mmekimbilia huko, sisi tuko. Yaani tunachokifanya sisi Konde Gang au anachokifanya Harmonize kama hana matatizo nyuma yake. Kwa sababu gani? Nakwambia tena, kuna jopo la wanasheria ambao linafanya kazi. Ukiwa na wanasheria utakiwi kulopoka wala kuonekana sehemu yoyote. Na naona ambao dogo na dharau, dogo analinga, dogo anafanya hivi. Alinge nini? Ana dharau gani? Wakati nyuma kuna watu wanafanya kazi. Yeye kazi yake ni kukaa usiku penye na karatasi kuandika andika hivi. Asubuhi kazi. Kuna watu nyuma wanafuatilia kazi imepata viewers ngapi, YouTube kuna nini, huko kuna nini, huko watu wamechokonoa, hawajachokonoa. Harmonize wala imuhusu hiyo. Kuna jopo la watu kwenye shughuli hizo kwa sababu amepanga kila mtu na kazi yake. Sasa ameona kule, sasa amejifundisha kutokana na makosa. Ndio maana wale wajomba wale wanapitia tundu la sindano kwa sababu kila wao watachokifanya mtoto anakijua. Idea zao zote wanazowaza dogo janja anaelewa. Au sio bwana? Wa atutide. Leo siku ya 8 leo au ya 9. Viewers milioni ngapi?
7.
Siku 10 bado. Tumetoka kwa jana Ijumaa iliyopita. Au sio? Siku 7. Viewers milioni.
7.
Yaani hapo wachokonoe, wasichokonoe. Ila siamini kama YouTube kuna mtu anaweza akachokonoa. YouTube kuna wahusika. Wakiona kuna kitu kimeleta tension, wanachokifanya wao kwanza kuistop kwanza nyimbo na kuikagua ile nyimbo, je, ina mandhari sahihi kweli ya kupata hivi vitu vinavyokiki kwenye YouTube? Wakishajiridhisha kuanzia nyimbo, video na kila kitu, wanaachia, na wakiachia viewers zinasoma kuanzia pale pale, inaenda pale pale. Hamna bwana mzee atakayeweza kuchokonoa chokonoa YouTube. Hamna. Na uwezi kumlipa pesa wewe bilionea wa YouTube. Eti kisa tu Harmonize stand. Wewe nani? Yaani akose hela kwa sababu hela zako. Umeelewa? Kwa hiyo atachokonoa sana. Lakini uchokonoaji huu umeisha. Kwa sababu kama nyimbo na wiki moja viewers milioni 7, wewe mwandishi tuongee ukweli.
Au sio? Lazima tuzungumze ukweli. Harmonize kwa alichokifanya kwenye hii ngoma ni kitu kikubwa sana. Sana. Mno. Na hata yule mjomba yule akufikiria kama angeweza, akufikiria kama kingetoka kitu kikali kama hicho. Na mimi namuomba akae huko huko.
Nigeria, South.
Sana nyumba. Namuomba kama amesema mwezi mmoja haongeze miezi miwili. Maana ndani ya mwezi mmoja bado Attitude itakuwa ishikike, yani bado kabisa.
Chuma bado
Tunaweza tukasema tunafunga huu mwaka bado vurugu zinaendelea. Sio, umeelewa? Ufaransa watu wanashebua huko Attitude. Italy watu wanashebua Attitude. Uturuki, Marekani kuna mwanajeshi mmoja hivi nilimuona kwenye kambi moja ya Marekani hivi, au sio bana? Ya yani Kinyamwezi yani anacheza Attitude.
anacheza tu.
Alafu inaonekana mjomba yule kama ni Marekani lakini kama TZ huku anakufahamu fahamu fulani.
Au ni wapo wabongo mbona wanajeshi?
Ah, yule sio mbongo, yule Mnyamwezi yule. Mbongo tungesema kiki, yule ni Mnyamwezi. Au sio bana? Kalopoka pale fresh ile niko na yes, ngoma inapepea. Ila hao upande wa pili kuna baadhi ya vituo nchi ya nchi. Sipige ngoma.
Ha?
Sipige ngoma. Wewe nani babu? Yaani wewe nani upige simu eti ngoma isipigwe?
Sasa ni nani huyu ambaye anapiga gasi?
Hujui? Au hujui wanataka kubaki wao tu? Hujui wao watu ya kina nani ambao wanataka kubaki wao tu? Wao wameshindwa, mwisho wa siku na watu machawa sasa. Machawa mwatuma, mwisho wa siku machawa wameishia jela. Basi hata wamepigwa faini na nyimbo imefungiwa na akaambiwa, akawaambia wenzake shh, kimya. Umesoma? Ile yote ile waliwatuma wale wajomba. Wao sio wanaogopa kujitokeza, ndio anamtuma yule jamaa. Yule jamaa naye sasa hivi kimya. Juzi kati namuona anakaa kwenye media hapa. Eti anaanza kuzungumzia masuala mambo ya magereza. Wewe mambo ya magereza wewe anakuhusu. Wewe unama kwenye mziki huko ushakimbia, si ndio? Mambo ya magereza yanakuhusu nini wewe? Wewe mwanajeshi? Wewe mfungwa? Wewe askari magereza? Anataka kujifanya vijua vifungu vya magereza. Yaani vifungu vya mziki vimeshamshindwa. Umesoma?
Baba Levo.
Baba Levo yeye anamuhaho kwa baada ya kupigwa faini ile na baada ya kufungiwa ile ngoma yake upuuzi upuuzi ile akajua bado atatendi na akaambiwa shh. Kale mtoto. Hao ni kutuma watakulostisha wenzako wanajiweza hawa.
Baba Levo.
Na gari na hali iko wapi? Hiyo hali sasa hivi iko wapi?
Sema kauza kabeti.
Kauza nani? Kabeti. Wewe una haya tufanye babako ndo amekupa gari ya kutembelea, wewe unaenda kubeti, wewe una akili timamu?
Imeliwa kwenye beti.
Ah, tuliane maswali hapa. Yaani mimi hapa kwa mfano mimi hapa. Mimi si manager hapa wa VIP. Kwa mfano bosi wangu mimi si niko naye kama miaka 7 8 mpaka sasa hivi. Baba Shop mjomba, niko naye huyu mzee huyu mwaka wa 8 na survive. Ndio hiyo Makonde tunajielewa. Mimi nafunga Ramadhani, mimi ni Muislamu. Toka nianze naye kufanya naye kazi, sijawahi kumsumbua hata mia yake. Na hii interview naipiga hapa kama nasikiaje kunifukuza kazi kesho. Ndio hiyo Makonde wanatumia dinga akili za kuzaliwa, kujua mwenyewe anahitaji nini na changu kidogo nikipate wapi.
Dingano.
Toka na 15 na 2015
Dingano hiyo.
dingano inafanya kazi. Na uchawi wa bosi ni hesabu. Sijawahi kumsumbua hesabu hata siku moja. Ndio ujue kabisa watu wa kusini tunatumia akili nyingi kuliko skendo. Tuna nidhamu na busara. Bora kidogo kiwe changu, kikubwa kiwe ndiko mwenyewe. Huwezi jua kesho na kesho kutwa na kwa tunazungumzia hapa. Ataninunulia gari, labda ataninunulia ST, bana Shigete funguo hapa hii ST. Ya kwa kutembelea. Asante bosi wangu, nashukuru kwa mchango wangu nauona na nashukuru kwa mchango wako. Alafu baada ya wiki moja mbele gari niuze. Mimi nitakuwa mzima. Sawa, kanipa mimi. Nina haki ya kufanya chochote kile. Ndio niuze. Si bwana nikatae tu. Nimwambie naomba milioni 5 au milioni 4. Nikamalizie nini huko nani huko nani, au sio? Kwa nini niuze gari yake? Yule hakupewa gari. Sawa? Hakupewa gari.
Kwa ile hali alikuwa anaendesha endesha ilikuwa anafanya hivi.
Nimekuambia hivi, wanapenda wale jamaa kuishi kwa uongo uongo kwa sababu zao za msingi. Umesoma? Ile gari wameenda kuichukua sehemu, wamempa yule mwamba, wameita waandishi wa habari, wameongea nao, wameifanya gari ya kwake. Mbona kuonesha leseni? Nini ile kadi ya gari?
Kwa hiyo amerudisha kwenye.
Baba Levo alionyesha kadi ya gari, mbona alikuwa anafungua? Dick Sound ameniita niweke mziki mnene, sijui anafungua milango, sofa, limu na kila kitu. Kadi iko kwenye dashboard, itoe basi ufanye hivi. Tujue pale baba Levo. Au kama kuna jina ambalo anajiita jina lake mwenyewe ambao unamfahamu wazee wake angeandika. Na sio wazee wake, sisi tunajua Baba Levo. Ndio angeandika pale Baba Levo. Kuna kadi ya gari? MBOSSO alipewa gari pale Prado. Kuna kadi ya gari? Juma Lokole juzi kati hapa amefanya sijui party sijui nini pale. Diamond anasema gari ya chini ikufai, inakufaa gari ya juu. Kadi utuonesha pale?
Kwa makadi hawatoi.
Tunajua gaba hayo magari wanayatoa wapi? Kibiashara zao na tamaa zao na kwa tudanganya sisi mafansi waishi wao vizuri. Sasa hivi tunajielewa sisi. Sisi sio wapumbavu. Hamna jeti, hamna nyumba 126, hamna nyumba South Africa, hamna nyumba sijui Mbezi Beach, hamna nyumba sehemu yoyote. Wewe utabaki kuwa msanii kama wasanii wenzako, utapata mafanikio kama wasanii wenzako wanavyopata, na kama utawapita mafanikio basi sio wao ambao sisi wanataka kutudanganya Watanzania una jeti. Jeti B60. Bilioni 60, bilioni 60 jeti. Ujiweka mafuta. Yaani hiyo B60 ninayoongea mimi mwenye upeo wangu wa kufunguka kiakili kwenye hivyo vitu vya ndege ndege mdogo. Nitampigia mwanangu anayefanya kazi pale uwanja wa ndege pale. Nitampigia mwanangu mmoja amuita Bost. Nitamwambia mwanangu, hebu nipe kwanza hesabu za jeti na kuwaje. B60 mimi ninavyofahamu. Sasa sijui wao wataniambia B ngapi. Sawa? Hapo hujatia mafuta. Sawa? Haijaenda service. Hujatoka nayo kutoka huko ulikoenda kutudanganya na majumba, na hapo umetudanganya kuna majumba kuja nayo hapa. Sawa? P Square na muziki wao wote waliopiga walinunua ndege? Walinunua helicopter. Au sio? Kwamba akiitwa Nigeria aende, akiitwa Kenya aende, akiitwa Ghana aende. Kujibrand. Helicopter sisi tunaita ndege. Si ndio? Jaguar ambaye sasa hivi ni mbunge wa Kenya yule, kaimba muziki, sikanunua helicopter. Alikaa kwenye media akasema nimenunua jet au nimenunua helicopter. Vitu vinaonekana, kapambana, kama alikopa, alikopeshwa, alifenyeje, kitu kamwona jamaa yuko na helicopter, tukaamini hivyo. Lakini hakuweza kutupa kiki kwamba nanunua kitu fulani, alafu mwisho wa siku hatukiona. Au tunanunua kitu fulani, mwisho wa siku tunakiona. Jaguar alikaa kimya. Mwisho wa siku tukaona tu hiyo siku iko mawinguni, au sio bana? Na vipepeo wake anapepea, anapost. Tukaona kweli P Square wakanunua na wao chopa lao, tukaona kweli. Au sio bana? Sio uanze kutuongopea. Alafu alisema atanunua gari, ile gari ya nini? Nini Rose nini wanaita hizi? Iko wapi? Toka mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 11 iko wapi? Ile gari kuna barabara ya kutembelea hapa. Tusidanganyane bwana. Ile gari kuna barabara ya kutembelea, tufanye haya, kuna Masaki, kuna Sinza, kuna wapi, kuna wapi. Ile gari kuna barabara ya kutembelea hapa Dar es Salaam. Maana kuna magari sio kwamba watu hapa au wafanyabiashara wanashindwa kununua. Wana uwezo wa kununua. Watu wana pesa bwana. Tena wapigi kelele. Uwaoni kwenye biskuti, uwaoni kwenye media, uwaoni wapi? Ila sasa kuna barabara. Kuna barabara hapa. Kwa nini wafanyabiashara wote magari yao ya juu? Ndio barabara zetu, miundombinu yetu ndio iko hivyo. Kwa hiyo nawaomba, hatuhitaji kudanganyana. Please naomba Watanzania, huu sio muda wa kudanganyana. Narudia tena, mafans wa Tanzania, sisi tunafuatilia mziki mzuri, tunapenda kitu monono. Lakini kwa mziki wa kudanganyana hatutofika mbali. Sawa? Tunahitaji mziki clear, mziki unaoonekana, mziki safi, mziki wa bila majungu, mziki wa bila tamaa, mziki bila kuwa na vichochezi vichochezi vya hapa na pale. Mziki. Ndio maana Dudu Baya anaonekana taila. Sio taila yule. Anamaanisha kwa sababu ameshajua kabisa Watanzania wanapenda kuishi maisha kuwateka watu akili zao tofauti na wao wanavyofikiria. Mimi Baba namuelewaga. Na Baba sio chawa. Sababu Baba ana maisha yake. Sawa, ana majumba mazuri, ana magari ya kutembelea, akaunti yake anasoma, ana biashara ya vipuri, anafanya biashara ya magari. Sawa bwana? Sio bangai yule. Na sio chawa kusema aende kwa Harmonize akamchawi huyo tu, hapana. Yule kwanza anajiweza. Ila H Baba anaongea kitu ambacho kipo wazi. Umeelewa sijui? Na H Baba anaongea vile kwa sababu gani? Upande wa pili wako zaidi. Wamemshindwa ALIKIBA. Wanakuja kwa Harmonize. Na Harmonize hivyo wamemshindwa, wanaanza kutuongopea.
Nanunua jeti. Na nyumba 126. Na nyumba sijui sehemu fulani. Na nyumba sehemu fulani. Mbona sema na watoto fulani? Mbona sema na mademu fulani? Sio kike? Zungumzia basi. Alafu maisha yako binafsi si yatuhusu nini? Yaani wewe tufanye una nyumba 4 au tufanye una nyumba 100. Sasa tuhusu nini? Ukiniambia una nyumba mimi nitakuja kuchukua kodi hata chumba kimoja. Au unataka kuniambia mimi unanunua jeti ili nikuongezee viewers? Nikuangalie. Unasema una nyumba South Africa ili nikuangalie viewers YouTube, si ndio? Unasema una manyumba hapa Dar es Salaam 126 ili nikuongezee viewers. Nikuangalie, yaani mimi nipoteze ubongo wangu nikuangalie unaniambia nya, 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 una nyumba wewe? Bro, lengo gani atalolifanya Diamond miaka 60 mtu yoyote asiweze kufanya? Au hujaona post yake? Alafu mbaya zaidi, yeye mwenyewe ndo anaongea. Sio mimi, sio wewe unaniuliza. Yeye mwenyewe ndiyo anaongea. Au yeye mwenyewe ndo anapost. Ndio maana Baba mimi namkubali. Baba anasema hivi, vitu vyote ninavyoviongea mimi ametuaminisha mwenyewe. Sasa na B10, sijui B11, sijui B12, B10 sijui nini. Mdogo wangu, wewe unasijua B wewe? Mwigizaji maarufu wa Uturuki. Mwigizaji maarufu wa Uturuki. Huyu Akitugulu sijui nani sijui hapa sasa hivi ambaye Azam TV anamuonesha onesha baada ya Sultani bado Ndalavu. Yule mwigizaji yule Akitugulu yule ambaye tunaiona filamu yake saa 3 kamili, saa 4 mpaka saa 5. Yule mwamba yule, akaunti yake na kazi zake zote, kwanza akasoma vyuo tofauti Marekani, kasoma vyuo tofauti Uingereza, kasoma vyuo tofauti Italy. Ana madigrii ya kutosha, ana elimu za kutosha, lakini akaunti yake na kazi zake za movie, kutangaza vituo vya televisheni, uandishi wa habari na kila kitu, akaunti yake na B11. Bilioni 11. Bilioni 11. Sio T 11, bilioni 11. Alafu tunarudi kwetu hapa Tanzania, hata miundombinu, hata pesa yetu thamani yake ni ndogo. Unatuambia unakaa kwenye media na mafans tunatudanganya sisi, wewe unamiliki B 10 na uchafu au B 11 12 na uchafu. Wewe unajua B wewe? Haya, B 10 ndio unazomiliki wewe. Hizo B 60 za jetu unazitoa wapi? Ah, tuende mbele, kuna mahesabu mengine ya kutoa na kugawanya ujue. Anasema na B 10. Si ndio? Jeti B 60. Tena kima cha chini nje, sijui jeti ndogo, sijui mashine ndogo, maana kuna mashine tofauti 5 6 7 au sio bana? Sijui 4, sijui yani. B 60. Yeye akaunti yake na B 10. Unajua ni muongo huyo? Ha? Ungetuambia una B 100 au B 90. Jeti 60 tungeamini. Sasa hapa nimekutolea mfano mwigizaji maarufu Uturuki ambaye ana mavyeo, ana madigrii ya kila elimu aliyosoma hii duniani, akaunti yake na B 11 mpaka sasa hivi. Utajiri wake. Maana yake ni pesa ndefu mno.
Pesa ndefu.
Hawezi kumiliki. TRA muda wako wapi? PPCB muda wako wapi? Serikali ya Mama Samia muda wako wapi? Waandishi habari nyinyi mko wapi muda huu? Ah, hizo pesa ninazosema zipo kwenye akaunti, risiti zake ziko wapi? Eh? Proposal zake ziko wapi za TRA, za benki? Hizo B 11 ameweka benki za Tanzania Ulaya? Eh? Tusidanganyane. Tusidanganyane. Tuishi maisha ya wasilia. Kama ipo ipo tu. Na kama utafika malengo ambayo unajidanganya utafika tu. Mbona Harmonize ametoka wapi? Eh? Harmonize katoka wapi? Katoka Kariakoo pa kuuza kahawa. Au sio? Kauza urembo. Au sio? Kauza sijui nini, kafanya biashara kibao. Mpaka anakutana Diamond. Sawa bana. Bado vitana Diamond akana jikuta. Unajua zile? Leo hii kwa Harmonize tuambie mimi, akamwambia mimi namiliki B5 akaunti yangu. Au sio? Pesa sasa kwako. Sisi tunahitaji kazi. Wewe umiliki magari 100, umiliki jeti 5, umiliki nyumba 300, umiliki watoto 100, wanawake wazuri kama akina Rihanna wale 90, sisi wala hatujali.
Kazi.
Sisi tumekutoa sisi mchangani kwa sababu ya kazi, kabla hujapata hiyo demu. Tumekutoa chini kwa sababu ya kazi, kabla hujapata hiyo gari. Tumekutoa chini kwa sababu ya kazi, kabla hujapata hayo majumba unaotuongopea sisi. Tumekutoa chini kabla ya kukujua South Africa, wala jina la South Africa ulikuwa ulijui. Bro, tusidanganyane, na waomba please. Na hadi nyinyi waandishi, na waona sehemu tofauti tofauti mnapita. Hebu jaribuni kuchukua habari ambayo mkipeleka kwa mafansi watajifundisha kitu. Bando sasa hivi mjomba GB 1 3,000, 2,500. Sawa?
Unamletea mtu habari kwenye YouTube, mwisho wa siku maskini Mungu baada ya kuchukua 3,000 yake akaenda kula, anaenda kununua bandu kwa sababu ya kuangalia uongo. Mungu hataki. Ndio basi mtemo Mungu anawapigia na laana. Unaelewa? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Umesoma? Kwani maisha wanaoishi upande wa pili mbona safi tu? Kwa nini unataka kuongeza vitu vingine ambavyo haviwezekaniki? Unasoma? Alitudanganya ile Wasafi TV nyumba ya kwake. Mange Kimambi ndo kaja kutufungua sisi kwamba Watanzania msifungwe macho. Hiyo nyumba hivi akatuambia nyumba ya marehemu fulani, mtoto anasomeshwa kwa sababu ya hiyo nyumba, kodi hivi, vitu kibao tukafungiwa hapa na Mange Kimambi. Au sio? Diamond Karanga alituambia kwake. Perfume Diamond Wasafi, sijui hoteli sijui nini. Viko wapi? Viko wapi? Una B11 vinafilisikaje hivi? Una B11 unashindwa kufungua kiwanda cha Diamond cha karanga. Una B11 unashindwa kufungua kiwanda cha pombe. Una B11 unashindwa kufungua kiwanda cha nguo. Uvae wewe peke yako ili usiigwe. Sio umesema unaigwa? Chukua B2 tu, au sio bana? Nenda kibada hapo viwanja vipo. Lete maengineer kufungulia kiwanda, wakutengezee nguo wewe tu. Sio kivaa wenzako unaiga. Si una hela? Kama una hela B hizo na hizo, au sio bana? Hiyo lozi nini hiyo bei gani hiyo? Si B moja na point tu hizi. B moja na point kama sikosei hivi, au sio bana? Changanua. Tusidanganyane.
Tusidanganyane.
Tusidanganyane na tusiishi kwa tamaa tamaa. Tamaa kweli binadamu wanayo, lakini kuna tamaa ya binadamu ya kufocus kwenye kazi. Sio tamaa ya kumuongopea mwenzako, sio tamaa ya kumwibia mwenzako, sio tamaa ya kumvua nguo mwenzako, sio tamaa ya kumsema vibaya mwenzako, sio tamaa ya kutaka kurudisha mziki wa mwenzako. Mungu akishapeleka pap, amepeleka. Na Mungu akishakupa wala achukui tena. Kishakupa enda kwa wengine. Watakayechukua hao watakayeishi nao, unawadanganya watachukua. Unajidanganya wewe una hela kadhaa, cha leo watakuja watakusearch utachukua. Unajidanganya wewe akaunti yako unalipa kila baada ya masaa matatu, PCB watakuja watachukua chao. Unajidanganya nyumba za kwako, una nyumba zao watakuja watachukua chao. Mwisho wa siku unakuwa huna kitu. Mungu wangu sio Mungu tena, Mungu ashakupa bana mzee. Mwenyewe umeshindwa kujibrand.
Yeah. Bwana, hayo ni maneno ya manager wa saluni ya VIP Barber Shop, moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni. Manager, tumeongea story nyingi sana. Kwa kifupi, nataka kufahamu watu ambao wanakutazama sasa hivi watambue kidogo huduma ambazo zinapatikana hapa, ili mradi mtu yoyote akitaka kuja maeneo haya hapa ajue kabisa anaenda kukutana na huduma gani hapa.
Hapa bwana, kuna huduma za aina tofauti tofauti. Sawa? Kuna kunyoa, kuna scrub, kuna body massage, kuna half massage, kuna pedicure, kuna manicure, kuna massage ya kichwa. Na hizo huduma tofauti tofauti, maana yake hizo scrub tunazozungumzia tuna tofauti tofauti. Kuna scrub ya tango, kuna scrub ya mbao, kuna scrub ya chumvi, kuna scrub ya mkaa. Kwa hiyo kuna scrub tofauti tofauti. Na mteja anapoingia hapa ofisini lazima achague kile ambacho anachokipenda. Hatutaki kumforce mteja afanye kitu ambacho hakihitaji. Anapofika hapa anachagua anachokihitaji. Na hapa ndani tuna ofisi mbili. Hii ni VIP Barber Shop. Lakini kuna kunyoa kawaida, kuna kuscrub kawaida. Halafu hapa tulipo ni room VIP. Sawa? Yaani ukiingia hapa ni kila kitu, unamaliza huku huku. Mmoja anakaa pale, mmoja anakaa hapa, unafunga hapa, anaangalia taarifa habari huku na huku anaangalia taarifa habari huku. Huduma anayefanya huku anaipata huku. Sisi kamera kama unavyoona hapo, usalama wa hewa hapo nje safi. Kwa hiyo karibuni sana wateja, karibuni mafansi wangu wa Konde Boy, karibuni mafansi wote wa muziki. So karibuni sana. Yeah.
Bwana manager, asante sana, tumepiga story nyingi, lakini watu watakaofahamu kwamba kwenye Instagram unakupata kwa jina gani?
Kuna Instagram ya ofisi ni VIP Barber Shop 01. Instagram ya management Shigete Gwai ni Shigete Mteremko 01. Unanipata Instagram. Karibuni sana. FB VIP Barber Shop 01. Instagram VIP Barber Shop 01. Yeah.
Yeah, bwana, kama ulikuwa unajiuliza ujamaa utampata kwa staili gani, kama hivi ambavyo amekwambia kwa majina hayo ambayo amekutajia kwenye platform hizo ambazo amekutajia, utampata kama ambavyo amekwambia. Kitu kikubwa ni kwamba unaweza ukaacha comment yoyote kwa stori zote ambazo tumezizungumzia hapa. Asante.